Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? E bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kukuletea drama ambazo zinaendelea kati ya Anjella, Konde Gang pamoja na Harmonize, bila kusahau ZUCHU pia bwana ameingia katika hizi drama ambazo zina roll huko mitandaoni. Bwana, kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna vitu vingi sana vimetokea. Kuna posti ambayo ilipostiwa na bibie ZUCHU ambapo ZUCHU aliandika kwamba nyamaza tukustiri. Unaona eh? Ngoja nikwambie, ZUCHU bwana ameposti hiyo kwamba nyamaza tukustiri. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba alikuwa anamwambia nani anyamaze astiriwe. Sasa huku ukirudi nyuma kidogo ni kwamba Harmonize bwana kuna posti ambayo aliiweka katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo posti hii bwana watu wengi sana wameielezea kama vile ilikuwa ni dongo kwenda kwa ZUCHU. Sasa hapa Harmonize ameandika kwamba I'm here watching some people talking ameweka hapa talking about me and my sister Anjella. I don't really care. Laugh out loud. If I don't really care. It's funny that when I supported her, respected her as my sister, sio kumshika shika makalio. Just like another person wanaowapa visenti vya kula, mniseme does mniseme au sio, does to the other female artist. Okay, Kiingereza cha Harmonize nadhani mnafahamu kwamba anauaga na type vipi, so inanipa kidogo shida kusoma. So tukiendelea ni kwamba hapa kitu ambacho amekuwa akielezea hapa Harmonize ni kwamba I'm here watching some people talking shit about me and my sister, akiwa anamaanisha kwamba nimekaa hapa naangalia watu jinsi wanavyozungumza vitu vya kipuuzi juu yangu mimi pamoja na dadangu Anjella. I don't really care. It's funny, sijali wala nini, na inachekesha that when I supported her, respected her as my sister, sio kumshika makalio. Okay, wala ajali. Amesema kwamba yeye wala hajali kwa sababu hata yeye amekuwa akimsapoti sana na sio kumshika makalio kama watu wengine, just like other people wanaowapa visenti vya kula, mzungumze vitu vibaya kuhusiana na mimi. Female artist hakuna aliyefungua mdomo leo, chawa wote fyoko fyoko. Wamesema hivyo kwamba hawa wasanii wenyewe wa kike hawajazungumza chochote, lakini machawa wote mnazungumza. Yani akiwa anamzungumzia hapa, anazungumzia hawa wakina Mwijaku, kwa sababu Mwijaku bwana amemuhama Harmonize na amekuwa akimlaani Harmonize kwa vitu ambavyo vinaendelea, akidai kwamba anataka kumdai Anjella fedha nyingi takriban bilioni 1. Nadhani umesikia katika video iliyopita nimeelezea kwamba Chopa alikuwa anaelezea kwamba Anjella anatakiwa alipe bilioni 1, na hata kama akishalipa hiyo bilioni 1 akitoka akienda kufanya kazi zake za mziki, akishapewa hatimiliki ya zile platform zake zote ambazo amekuwa akizitumia akiwa Konde Gang, it means kwamba kuna asilimia 55 inatakiwa irudi katika kampuni. Mambo hayo. E bwana, hili ni balaa zito, yani ni balaa zito kweli kweli, yani kwamba ili Anjella ajitoe katika mkataba pale Konde Gang, basi anatakiwa alipe bilioni 1. Alafu baada ya hapo zile platform zake asilimia 55 inatakiwa irudi Konde Gang. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Lakini baada ya watu kuanza kuzungumza, maana Mwijaku bwana ameshika bango kuhusiana na hili swala. Baada ya Mwijaku kushika bango kuhusiana na hili swala bwana, Harmonize ndo akaja akaandika hivyo kwamba nimekaa hapa nikiangalia watu ambao wanazungumza vitu vibaya kuhusiana na mimi na dada yangu Anjella. Sijali na ninacheka tu na inanifurahisha kwa sababu wakati mimi namsapoti na kumheshimu kama dada yangu, sikuwa nikimshikashika makalio kama watu wengine wanaowapeni nyinyi visenti kwa ajili ya kuzungumza vitu vibaya kuhusiana na mimi. Hakuna msanii wa kike aliyefungua mdomo leo hii, machawa wote fyoko fyoko. Hayo ni maneno ya mtu mzima Harmonize. Sasa hii bwana imesambaa sana huko mitandaoni na kuna page kadhaa zimeposti kuhusiana na hiyo. Kwa mfano kuna page hapo imeandika kwamba kaka leo kaamua kuongea, anasema kwamba alipoamua kumsaidia Anjella alimsaidia kama dada yake na wala hakuwa na mpango wa kumshikashika makalio kama baadhi ya wasanii wengine wanavyofanya. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni dongo hili linaonekana kabisa kwamba linamlenga Harmonize hapa alikuwa anamlenga Diamond kwa sababu Harmonize anadai kwamba yeye amekuwa akimsaidia Anjella na kumsupport na amekuwa akimheshimu kama dada yake, yani alikuwa anafanya kazi mwanzo mwisho.
Hakuleta mapenzi, hakuleta nini. Lakini ukiangalia upande wa pili huku unamuona Diamond Platnumz bwana analeta mapenzi na mtoto ZUCHU pale ambaye ni msanii wake, na tunawaona siku hizi bwana kwenye stage wakiwa na perform wanashikana shikana maungo, ukizingatia kwamba wanaimba nyimbo za mapenzi na nini, kwa hiyo wanashikana shikana maungo. Sasa hiyo imekuwa ni point ambayo ameichukua mtu mzima Konde Boy na kuanza kusema kwamba yeye amemsupport Anjella, wamefanya kazi, amemsupport na amemheshimu kama dada yake na hakuwa akimshikashika makalio kama wasanii wengine ambao wanalipa machawa ili wamseme vibaya huko mitandaoni. Hii ilikuwa ni dongo moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. Kama nadanganya, comment hapo chini bwana unadanganya, lakini kama ni kweli basi comment bwana kwamba kweli hii inaonekana ilikuwa ni dongo kwenda kwa mtu mzima Platnumz Diamond. Sasa ukiachana hilo, kabla wakati wewe unaandika comment yako hapo chini ambayo nitaisoma baadaye, ngoja niangalie hapa baadhi ya comment ambazo wameziweka wadau huku mitandaoni. Bwana, wadau huku bwana wamekuja juu kweli kweli, yani kimewaka. Naweza kusema hivyo kwamba kimewaka, kimewaka tena babake, yani ni balaa zito. Baada ya kuonekana kama vile Harmonize ametupa mshale wa moto kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz kwamba yeye amekuwa akimsupport Anjella, japokuwa sasa hivi anataka kujitoa, lakini amekuwa akimsupport vizuri tu na alikuwa akimheshimu, hakuwa akimshika makalio kama wasanii wengine, ambapo hapa watu wameinterpret kwamba hii ni dongo kwenda kwa mtu mzima Platnumz. Sasa hapa kuna jamaa hapa, kuna bidada hapa anaitwa Anna David amesema kwamba bwana, sio kwamba alishindwa kumtongoza Anjella ndio ukue mtu wake, ila yeye alitaka kumsaidia tu kama ndugu. Ila nyie watu eleweni bwana, ama ni hicho Kiingereza ndio kimewakoroga. Konde Boy kama wanamtaka Anjella pia sawa, popote kambi. Huyo Baba Levo mwenyewe hajiwezi, ni kelele tu chawa yeye. Rosemary Filipo amekuja naye pia amekuja ameandika. Hii naona hii imewagusa sana wanadada hii. Wanadada bwana wameguswa kweli kweli. Lakini kuna mtu hapa anaitwa, kuna bidada hapa anaitwa Rosemary amekuja ameandika kwamba Konde ni jeshi la mtu mmoja, yani maneno kidogo tu WCB nzima imeteteleka. Uwi kweli. Anawajua, hawajui kubalance shobo zao hapo, bado machawa hawajaamka. Na vipi na vipindi vyote Wasafi itakuwa ni hilo hilo analizungumzia huko redioni kwao. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Mutrizi anasema kwamba bwana ana bahati sana kiazi huyu. Na yeye pia angekuwa wa kike angeshikwa sana makalio kama kijakazi ZUCHU. Mambo hayo. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Munira Suleiman anasema kwamba basi ndio hivyo, amwachie, mbona bado anamkazia. WCB wanataka wamchukue huyo dada, amwache tu. Okay, kuna watu hapa wamesema kwamba WCB wanataka kumchukua huyu bibie Anjella. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Marina Kasembe amesema kwamba bwana kweli yeye mpaka wale wengine atapigwa tu, ni laana yake. Mambo hayo. Bwana watu ni wengi, comment ni nyingi. Comment ni nyingi kweli kweli, yani comment ni nyingi kweli kweli, yani sio poa. Lakini kuna bidada hapa anaitwa Najma Juma anasema kwamba bwana Hamo kama amepata wivu hivi ZUCHU kushikwa makalio, basi na yeye pia akashikwe. Mambo hayo. Wadada wakawii kukutibua au kukukosea heshima. Lakini ukiwa kama mdau, hebu tuwekee na wewe pia maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.